Babako alijitishia kujiua kama hatomuoa Mwanahawa, na kama mimi nitaendelea kumchukia.
Eh? Sasa mama, sasa huu ni uchizi gani wa mapenzi? Umesema baba ametaka kujiua kwanza, alafu pili baba amemketisha mama mdogo kwenye kile kiti cha utawala. Ile ilikuwa na maana gani mama? Mama, hauhisi kama kuna kitu hakiko sawa hapa?
Nahofia kwamba Mwanahawa inawezekana kuna kitu kamfanyia babako, lakini sina uhakika.
Mwanangu, umefikia hapo kweli? Mnakimbizana kama jogoo na mtetea. Yaani unataka kumkimbilia yule mwanamke? Wewe hujamwona huyu ndugu yako mbele yako? Hebu msalimie kwanza ndugu yako.
Uhali gani mtawala wangu? Salama.
Utaongea naye baadaye. Rudi nyumbani. Mambo yatakapokuwa sawa utarudi.
Haji, subiri kwanza. Nataka kuongea na Zawadi sasa hivi.
Na tutahakikisha tunawabana kwa sheria na kanuni zetu kwa kuweka huru. Wewe unachotakiwa kufanya ni kuhakikisha tu unafuata maagizo ya Mbaruku.
Wasiwasi wangu ni kwa nini mzee Mbaruku hataki kufika Ikulu?
Nozo, usijali, mimi naweza tu kwenda mwenyewe. Hata hivyo unajua baba atakuwa ananisubiria.
Zawadi, una hakika utakuwa sawa?
Na hakika Nozo, nitakuwa sawa, usijali.
Binti mtawala, kaimu wa kiti cha babangu, binti ulionisingizia makosa ambayo sikuyatenda kwa makusudi. Mimi nadhani ingekupaswa uonyeshe nidhamu ya hali ya juu kwa kipindi hiki, walau hata wazee wa baraza wakitizama waone unastahiki kweli kukilisi kiti cha baba yangu. Ungekuja kwa hekima na nidhamu, ungeomba kuongea na babako, sio kwa kuingia hivyo na kurupuka tu, unapayuka bila kuangalia kwamba huyu ni mtawala wetu na hawa ni wazee wetu wa baraza. Ni haki kweli, ni haki baba, wazee wangu, ndivyo mtawala anavyostahiki kuwa, ambaye anatakiwa alisi kiti cha babangu.